Moja kwa moja sasa kwa habari za michezo kimataifa, tuungane na wanahabari wetu kwa ajili ya michezo hizo, taarifa hizo za michezo kimataifa.
Wakati siku za kufanyika kwa uchaguzi wa kumpata rais mpya wa shirikisho la soka duniani FIFA zikizidi kuhesabika, chama cha soka nchini Ghana GFA kimeweka masharti kuwa kitakuwa tayari kumpigia kura mgombea atakayeonyesha utayari wa kuongeza timu zitakazoshiriki michuano ya kombe la dunia zikitokea Afrika. Mbali na kuongeza timu shiriki katika michuano ya kombe la dunia kutoka 32 hadi 40, mwenyekiti wa GFA Kwesi Nyantakyi amesema rais watakayempigia kura ni muhimu atoe kipaumbele katika kulipiga jeki bara la Afrika kifedha. Wagombea watatu kati ya watano wanataraji kwenda nchini Ghana Januari 12 kwenye mkutano wa kanda B ambapo watapata fursa ya kumwaga sera zao waweze kupigiwa kura ifikapo Februari 26 kwenye uchaguzi wa kumpata rais wa FIFA. Hadi sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF bado halijaweka msimamo mgombea anayeungwa mkono na shirikisho hilo, lakini vyama na mashirikisho ya soka ya nchi mbalimbali ya Afrika yana uhuru wa kumchagua rais wanayemtaka. Kwesi amesema katika kipindi chake cha uongozi aliyekuwa rais wa FIFA Sepp Blatter alianzisha mradi wa Goal na mradi wa kuvisaidia fedha vyama vya soka vya Afrika, hivyo hawataki rais ajaye wa FIFA akasitisha miradi hiyo kwa sababu ni muhimu kwa maendeleo ya soka barani Afrika. Bara la Afrika ni mjumbe muhimu wa FIFA likiwa na wanachama 54 kati ya wanachama 208 wa FIFA, huku bara la Ulaya likiwa na wanachama 53. Hatimaye michuano ya kuwania ubingwa wa dunia mchezo wa darts imefikia tamati kwa mcheza darts Gary Anderson wa Scotland kutwaa taji la dunia la mchezo huo baada ya kumbwaga Adrian Lewis wa England kwa seti 7-5 katika mchezo wa fainali uliochezwa kwenye ukumbi wa Alexandra Palace jijini London. Haikuwa rahisi kwa Anderson kutwaa taji hilo kwa vile Lewis aliyecheza naye fainali mwaka 2011 ameonyesha upinzani mkubwa hadi nusu ya mwisho wa mchezo alikuwa nyuma kwa seti 6-5. Anderson aliyempiga kumbo Mbabe Phil Taylor mwaka jana katika mchezo wa fainali anasema alikuwa anacheza fainali na rafiki yake mkubwa anayemjulia namna anavyocheza, hivyo ilibidi atumie mahesabu ya hali ya juu kumshinda. Kutokana na ushindi huo, Anderson amekabidhiwa kombe na kitita cha paundi 300,000.